Kastahili Steve Barker kastahili kwa sababu kila mtu kaona mpira mchezo wa wazi, kaona vitu anavyovifanya, na timu yetu inaonesha uhai mkubwa na inapambana kuhakikisha kupata matokeo. Kwenye tunzo za shirikisho sipendi kusema mengi, unajua, kwa sababu ukisema watu watasema wewe unaenda kuvutia kwao, lakini rekodi tu kuna mtu zinampa yeye alistahili kuwa, lakini kwa sababu wao wameamua kumpa mtu kwa kumjengea jina aonekane ana thamani, sisi hatuna la kusema, washaamua wao.
Alistahili nani?
Si kuna watu kuna mtu amestahili.
Nani?
Kwani ile tuzo ya ukifunga magoli mengi au inakuwaje? Mi bado sijaelewa. Maana wao lazima tuchambulie tuzo ile maana yake nini?
Mchezaji aliyefanya vizuri
Alofanya vizuri kwenye mwezi huu.
Na unaangalia takwimu za mchezaji.
Mwezi uliopita mchezaji ambaye kacheza na kubeba timu yake kwa asilimia kubwa mabegani, Mwamba wa Lusaka. Wa pili Faisal Salum.
Watatu.
Watatu labda na ndo huyo si na ndo Okello. Kwa sababu gani? Leo Chama mwezi uliopita ndo mwezi ambao kachukua tuzo 5 mfululizo ambayo haijawahi kutokea. Alichukuaje zile tuzo? Chama anafanya vizuri. Na haijawahi kutokea hiyo rekodi ya tuzo 5. Mtu kachukua tuzo 5 za uchezaji bora wa mechi, anatoa maamuzi kwenye mechi, alafu mwisho wa mwezi tuzo anaenda kupewa mwingine. Sisi tunasema tumeridhia, wampe hata MVP. Ila ukweli wa kimpira unajulikana. Mwamba kwamba shughuli yake ni nini. Ujue sisi hatupendi kupambwa kama wanavyopambwa wao. Wao si wanatoa vitu baadhi wanapeleka sehemu ili mradi wapambwe. Sisi hatupambwi. Sisi tunajipamba wenyewe kwenye pichi. Leo angalia vitu wanavyovifanya Simba, heshima yetu mpaka leo, mpaka CAF wanatujua. Wao wanapambwa hapa, CAF wanajua thamani yao. Hapo wanalalamika. BMT wenyewe thamani ya nyuma mwiko hawaijui. Na ndio maana tunzo tulichukua sisi. Sasa hata katika hili sio wamempa Okello, wampe na MVP.
Kesho wako dimbani dhidi ya Mashujaa.
Mechi ya ovyo sitegemei kama naweza nikaangalia. Kwa sababu kama msimamizi wa mazoezi anaosimamia Mashujaa anaongea kabisa pembeni na watu kwamba anasema msimamizi wa mazoezi anasema kabisa kwamba yeye washikaji zake wote wanaompa riziki ya mjini na ndo wako kwenye timu wanaocheza nayo. Hapo sasa kuna nini hapo?
Kauli ya kocha wa Mashujaa alizungumza akasema kwamba yeye katika timu ambayo anaihofia zaidi ni Simba Sport, kwa maana ina safu bora sana ya ushambuliaji na haihofii Young Africans kwa sababu ni timu ambayo haiko vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji.
Ujue dada yangu nikwambie kitu.
Hiyo kauli
Dunia hii ni kijiji dada. Alafu sasa hivi sio kama zamani kwamba hata ukimtongoza mwanamke unapeleka barua. Sasa hivi unampigia simu au message. Aache ushamba huo basi Julio. Asitufanye kama sio watoto wadogo. Tunacheza naye Kigoma. Kabla ya mechi kasema Simba timu dhaifu, haina wachezaji bora. Baada ya mechi anasema Simba timu dhaifu, wachezaji wake wamefanya makosa na ndio maana wameadhibiwa, lakini wasingefanya makosa wasingeadhibiwa. Kama mwalimu wa mpira, ndio maana mnamuita yule msimamizi wa mazoezi. Kama mwalimu wa mpira, technical wa mpira, unajua na umesomea sheria kabisa za mpira. Timu ikifanya makosa na ndio inaadhibiwa. Anasema timu yetu dhaifu, lakini wachezaji wake wamefanya makosa. Walifanyaje makosa bila kusababishiwa na wachezaji wa Simba? Hiyo kimpira. Kiuchawa, Simba timu mbovu na timu yetu haikustahili kushinda sababu wachezaji wake ndio wamefanya makosa. Walifanya makosa wakiwa wanacheza wako chumbani au wanacheza na Simba. Ndio maana nakwambia sio mwalimu msimamizi wa mazoezi. Mechi imeisha, anafanyiwa interview na waandishi wa habari, anawaka. Umepoteza mechi mwalimu, huoni kama unapoteza matumaini? Wewe huoni kama umepoteza mwelekeo wa 1 2 3 4? Anasema kwani mtu ukifa kinachofuata nini? So kuzikwa.
Na hii kudharau safu ya ushambuliaji Young Africans pengine anaweza akawatia hasira pengine.
Hajadharau, anazungumza siasa. Nikwambie kitu dada. Mechi ya kesho ina aibu kubwa sana kwa watu wa Kigoma. Mimi nakwambia dada, mimi nazungumza, nakwambia leo Ijumaa, kesho Jumamosi, ina aibu kubwa kwa sababu ile mechi nje ya watu washafanya jambo lao. Sema mwalimu anaweka nguzo ionekane kwamba yeye aliwakandia wale, kumbe aliwakandia wakati anajua kinachoendelea. Yule msimamizi wa mazoezi ni muongo, yule ndo aloulizwa. Leo Chama kafunga magoli mawili kasema hajafunga. Sasa wewe unamuelewa?
Yeye ndo mwalimu, anaona mpira timu yake inaposhambuliwa, mchezaji anafunga, anaona na kakataa. Au interview huu unanikupe. Kwa hiyo yule msimamizi wa mazoezi, yani anaongea vitu kwa maslahi binafsi. Leo anasema timu ya nyuma mwiko haina safu mzuri. Simba ndo ana safu mzuri. Kabla ya mechi yetu alisema safu yetu mbovu na Simba haina wachezaji wazuri kushinda timu yake. Na alisema ligi hata ikiisha leo bingwa Yanga. Alisema Mheshimiwa Rais avunje ligi leo bingwa Yanga.
Na kwa sababu ya tofauti ya alama.
Anamzuia nani we? Sasa yule kama yule tutamzuiaje yule asimpe pointi Yanga? Hivyo ushaona ligi rais kavunja ligi. Lakini yeye katika akili yake, kwa sababu kuna watu wanampa riski, kaomba rais avunje ligi ili mradi bingwa awe Yanga, kwa sababu yeye anachukua riski huko kwenye Yanga. Na ndio maana akasema ligi ikivunjwa leo bingwa. Kwa nini asiseme ligi ikivunjwa leo bingwa atakuwa Singida? Au kwa nini asiseme ligi ikivunjwa leo bingwa atakuwa Azam?
Kwani anayeongoza msimamo wa ligi ni nani?
Dada, ligi imevunjwa kwa sababu gani? Kwanza, hata kabla ya kujua mtu anaongoza ligi, ligi imevunjwa kwa sababu gani?
Labda
Na kwa nini wewe uende uzungumzie mpaka useme ligi imevunjika? Na, yani ligi ikivunjika leo rais akivunja, kwa nini? Ina maana wewe unataka ile ligi iishe ili mshikaji wako awe bingwa, ili wewe uende utoboe uchanje. Sasa kama timu unaoisimamia mazoezi na ndio inacheza na timu ambayo wewe umesema ligi ikifa na ndio wao wataenda kuwa bingwa, atashindwa kuwapa pointi. Kesho tuende tukaangalie matipwi bwana, hamna mpira. Mimi nakwambia dada, kesho matipwi tena wale wasipoangalia wanachukua mkono.
Yanga kesho anachukua alama tatu. Shabani mlisema hivyo dhidi ya Dodoma Jiji.
Za makubaliano, za makubaliano. Dada nikwambie kitu, wale wanafanya makubaliano. Kesho sio mpira, makubaliano. Baina ya na baina ya makubaliano.
Lakini wao huwa wanatoka hadharani wanazungumza kwamba Young Africans akicheza mechi inaonekana anacheza mechi nyepesi, lakini Young Africans akifungwa inaonekana Yanga hakutoa game tatu.
Dada, kuna mechi wanashinda tunajua hao wamecheza.
Wanalalamika sana.
Kuna mechi tunaona kabisa vibwengo. Hatuwezi kuona vibwengo afu sisi tukaenda kunyamaza kimya. Sisi tunataka ligi ichezwe. Tumeona mechi ya Dodoma, tumeridhia. Tumeona mechi ya Pamba Mwanza, tumetoka sare, tumeridhia. Pamba amepambana. Na tunajua kabisa hata Jumapili Pamba watakuja kwa kupambana. Tukitoka sare, tukishinda, tukifungwa, tuone mpira ukichezwa, hiko ndo kilio chetu. Hatuhitaji mtu anatoka huko anafanya mipango na mtu kwa sababu somo yake si mshikaji wake si wamecheza wote mdako na rede, hiyo si hatutaki. Sababu mpira unachukua tasnia ya watu aina nyingi. Leo haiwezekani wewe huko na mshikaji wako sababu wewe ndo msimamizi wa mazoezi kwenye ile timu uende kutoa pointi kirahisi, hivyo vitu si na ndo tunavyovipinga. Kwa hiyo kesho mimi nikwambie dada, mimi ninavyoona kesho hakuna mpira ila kuna comedy. Na utakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi na wewe tunakutana Jumapili au Jumatatu.
Maliza na Simba Queens.
Simba Queens leo dada zetu wambakiza mechi mbili, wamewapita wote wale wako wanabebana JKT na Yanga Princess. Yes, walikuwa wanabebana, mtu anafungwa anashangilia. Sasa tuwaambie wabebane mwaka huu. Maana tumewapita pointi 10. Unaleke hapo michezo imebaki miwili.
Leo.
Leo tunaenda KMC Complex, uwanja wetu wa home. Tunaenda kukabidhiwa mwali wa tatu na unaenda kuingia kwenye kabati la makombe la Simba. Wa kwanza wambeba mashabiki, Kapteni Ahmed Ally mwenyewe kapteni wa mashabiki kabeba kapeleka mwali. Wa pili kombe tumebebea Zanzibar Muungano. La tatu leo madada zetu wanabeba, yanabaki mawili, CRDB pamoja na NBC. Na hayo tunabeba, tunakuwa na makombe matano alafu tunaanza tena mwakani. Leo wana Simba wote waliokuwa karibu, kila mwana Simba vaa jezi yako, tukutane KMC Complex tukiwa na maua na mashada ya kwenda kuwavasha madada zetu na maputo uwanja mzima, tukashangilia kwa vibe la asilimia zote kuhakikisha madada zetu na wao waone kama watu wa Simba tuna support na tuna support sana wanachokifanya. Na uhakika leo uwanja utajaa na tutaenda kusupport, na inshallah leo kombe la tatu linaenda kukaa makao makuu ya klabu ya Simba. Nashukuru sana.
So with the outside of his boot, it's